Okay, karibu SBL Studio Pixel. Leo tutajifunza namna bora kabisa ya ku remove background na ku clean background iwe clear pamoja na ku change background. Kwa hiyo picha ni hii kama unavyoiona hapo. Utafanya Control J and then utakuja katika tools ya kuselect, utafanya select subject. Picha yetu itakuwa ina load kidogo kama select subject. Sasa ukitizama kuna sehemu ambazo bado hazija select. Kwa hiyo wewe utachokifanya, utachukua hii tools hapa, quick selection tools, uta select sehemu ambayo yenyewe haija select. Utagusa kama hivi, utashuka, zoom picha yangu, naona kuna sehemu ambazo hazija correct. Sehemu kama hizi una fix ili uweze kukata kwa uzuri. Na fix namna hiyo, na fix namna hiyo, and then picha yangu ishakuwa selected. Kwa hiyo nitachokifanya, nitakuja hapa chini, nitafanya clipping mask. Picha yangu itakuwa hivi. Hapa nitakuwa nime remove background. Sasa tunataka tufanye background yetu iwe clear. Nitakuja katika hii layer background, nitafanya Control J, utaminya control and then uta click hapa katika hii mask yangu. Utaona picha yangu imerudi ku select hivi. And then tutafanya select universe. Utafanya Control Shift and I. Utaona picha yetu imejiselect sehemu yote background. And then uta Control J. Kizima hapa utaona hapa tutacheza na background tu. Tulikuwa tumeselect subject lakini background ndio kitu ambacho tunaweza kucheza nacho. Kwa hiyo hata tukiwasha tutaziwasha hizi, tutawasha. Tunataka background yetu iwe clear. And then moja kwa moja tutakuja kufanya filter, blur, Gaussian blur. Sasa hii picha yetu utaona hapo kwenye radius kuna pixel 2. Kwa hiyo ili background iweze kunyoka inahitajika kuwa na hii blur iwe kubwa. Kwa hiyo tutafanya and then blur is tuweke 200. Done. Tunaona background yetu imekuwa clear. Na before, after, before, after. Sasa utaona kama sehemu nyingine kuna mikunjo hivi ambayo bado ipo imejikunja, utakuja katika brush, utakuja katika tools brush, utakuja mixer brush and then utanyosha, utaifanya background kuwa smooth kama hivi unavyoona. Unanyosha sehemu ambazo zina mikunjo hazijanyoka vizuri humu. Utafanya kwa haraka kwa sababu nataka nitoke kidogo. Okay. Tutaona background yetu imekuwa clean. Done. Sasa tunataka kuvesha background ama kubadilisha background yetu. Tutakuja kufanya filter, press embedded. Tutagusa hapa. Hizi ni background zangu mimi. Sasa nitaangalia ni background gani ambayo mimi napenda au nahitaji kuweka. Labda tukaweka hii background hapa. Boom. Tunaona nime change backgrounds. Picha yangu itakuwa nimebadilisha background. Sasa nikasema nataka background yangu image ama iendane na background ambayo mimi nime create, yani background ya chini. Nitakuja katika normal hapa. Kwanza nitakuja katika normal and then naweza nikafanya either multiply. Tunaona picha yangu inakuwa realistic, ama nikaja nikafanya overlay ama soft light, au tumia multiply. And then unaweza ukashusha opacity yako hapa namna hii, picha ikawa hivi. Unaweza ukafanya blur and then Gaussian blur kwa sababu ya kufanya background hivi pia ionekane kama ina blur kwa nyuma. Kwa tutaona kwa background imefanyaje? Imebadilishika. Sawa. Ukitaka sasa baadaye uje kuifuta, unaweza kufuta ili tuweze kuleta realistic ya vivuli ambavyo viko katika picha. Unaweza kuchukua hii dark ukafuta huko. Ukachukua brush tools, sorry, chukua brush tools. Futa hizi sehemu.